Tuliishia pale ambapo Debora pamoja na Rafael walikuwa wanapata msosi. Mshikaji anapiga msosi, Debora anamwangalia, akamuuliza, "Vipi, mbona upati chakula?" Bidada akasema, "Chakula eh?" Akatoa kwanza kiatu cha kwanza, kiatu cha pili, akachukua na wigi akaweka pembeni. Advertise kwanza kwanza hiyo. Kisha akachukua sahani na kisha akaanza kula kwa mkono. Yaani anachovya ugali kisha anakula. Mshikaji anamcheki, bidada hajari, anamwambia, "Wow, chakula kitamu eh?" Mshikaji anacheka, bidada anajilamba mpaka vidore. Akachukua kwanza maji kisha akashushia. Mshikaji anamwangalia tu, bidada hajari, anaendelea kupiga diko. Huku upande wa pili mshikaji wa kumwita G alikuwa amekuja kumtembelea Debora ambaye sasa huyu ni Zara. Kufika hapa akamsalimia kisha akamwomba muandalie msosi. Bidada anasema, "Msosi? Wewe nipike?" Mshikaji anashangaa, bidada anasema, "Oh, okay basi. Nikupikie nini vile?" Mshikaji akataja chakula fulani hivi cha asili huko Nigeria. Bidada akasema, "Okay basi acha niende nikakuandalie." Mshikaji akasubiri. Huyu Zara hajui kabisa kupika. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ngumu kwake kinoma. Ikabidi ampigie rafiki yake, akamwambia, "Sikiliza rafiki yangu, huku kuna msala. Eti huyu rafiki yake na Debora ananiambia mimi nimpikie." Bidada akasema, "Basi sawa, hata usiwe na wasi, nitakutumia namna ya kupika." Bidada anasema, "Basi nitumie hiyo message ya namna ya kupika." Bidada anasema, "Hakuna noma." Akasema sawa, nakutumia. Simu ikakatwa. Bidada huku upande wa pili anaangalia anaanzia wapi anaishia wapi. Basi bana, baada ya muda kidogo alikuwa amemaliza kutengeneza diko. Akamletea mshikaji huyu wa kumuhitaji. Akamwambia, "We kula, mimi nimeshiba." Mshikaji akasema, "Okay, kama umeshiba sawa, acha mimi nigonge msosi." Mshikaji akazama kwenye chakula na kisha akapeleka mdomoni. Bidada anamuuliza, "Vipi, kitamu?" Mshikaji akataka kutapika. Bidada anamwambia, "Pole pole, ngoja nikakuletee maji." Basi bidada akaenda kuleta maji. Mshikaji kabaka na shangaa. Basi bana, siku chache baadaye ilibidi sasa Zara na Debora waoneane. Sasa Debora anaeleza kuhusiana na ugumu ulioko kule nyumbani. Zara anamwambia avumilie, anamwambia sikiliza, wewe ndio msaada wangu, hakuna namna nyingine. Bidada anasema okay sawa, nitavumilia, lakini kazi ni ngumu kweli kweli. Basi bana, huku upande wa pili anaonana Rafael pamoja na rafiki yake Jude. Anamsimulia jinsi ambavyo kule mambo yalikuwa. Anasema yani ilifika hatua wakati tunakula natoa mpaka mawigi, akaanza kula local. Jude acha acheke. Mshikaji anasema yani siku hiyo nilishangaa kweli kweli. Basi bana, wakawa wamepeana five hapa, kisha wakawa wametambaa mbele. Huku upande wa pili yupo mshikaji wa kumhitaji, yuko na Zara ambaye sasa anajiita Debra. Wako sokoni huku wananunua nunua matunda, wanazunguka zunguka, yani wanafanya mahemezi kwa siku ya leo. Basi wanakatiza viunga hadi viunga, wanapata kwanza mahindi hapa ya kuchoma. Mshikaji ananunua muhindi na kisha wanagawana na Debra. Lakini huyu sio Debra halisi, huyu ni Zara. Kwa hiyo wanakula na Zara. Huku upande wa pili leo hii Debra ambaye anajiita Zara sasa alikuwa yuko ofisini. Anashangaa tu vitu, anashangaa kalamu ambayo ni ina sumaku. Ananyanyua, anaidondosha hapo. Mara ghafla akashtuliwa na sauti ya Rafael. Akashtuka, akamwambia, "Vipi, imekuwaje huko hapa?" Mshikaji akasema, "Nimekuja tu kukusalimia. Hata hivyo mimi mwenyewe ni mtaalamu katika masuala hayo. Kwa hiyo kama vipi ninaweza nikakusaidia au unasemaje?" Bidada akasema, "Basi haina shida, unaweza tu ukanisaidia." Sasa ikabidi Rafael anyanyuke aende kuchambua mafaili ambayo yanatakiwa kujazwa. Kumbuka Debora ambaye anajiita Zara wa sasa hivi hajui chochote kabisa. So mshikaji akachukua yale mafaili na kisha akasogea pembeni, akamsetia kiti vizuri sana Debora ambaye huyo anajiita Zara, kisha akawa anajaza mafaili. Debora ni kuelekeza tu, hajui chochote, anaitika ndio. Sawa, hivyo hivyo, tuende kazi. Basi bana, akawa amemaliza kazi hapa, mambo yakawa yameenda vizuri. Huku upande wa pili pia walikuwa wamekwisha kutoka sokoni. Mshikaji huko anachopoa diko kinoma. Huyu jamaa ameishi maisha ya ghetto, kwa hiyo masuala yake ya kuchopoa chopoa chakula huwa haimtishi kabisa. So baada ya muda kidogo chakula kikawa kimeiva, wako hapa. Sasa bidada kuna kitu akawa anatoa kwenye nywele. Kusogea hivi akataka denda. We, mshikaji akagoma, akamcheki, akamkata jicho la staki mambo hayo. Bidada basi kabidi tu aendelee na chakula hapa. Muda ukafika bana kupakua, wakawa wanapakua hapa. Mshikaji anampakulia huyu Zara wa kujiita Debora sasa. Huyu ni Debora feki. Debora akachukua mpaka kijiko akawa analamba, anasikilizia kama ni kitamu. Anamtania kidogo. Yaani anaekiti tu kama Debora, lakini huyu ni Zara. Huku upande wa pili mshikaji alikuwa anamsindikiza Debora ambaye sasa anajiita Zara. Akampiga kakisi kamchongo hapa. Bidada akafurahi. Mshikaji hajawahi kumpiga busu kabisa Zara, lakini huyu ni Debora, kwa hiyo amekubali tu. Ikabidi bidada ajichenge, mshikaji anabaki tu hapa anampungia mkono. Baadaye kidogo Debora ambaye anajiita Zara sasa akawa yuko hapa nyumbani, anampa mzee, anakagua mafaili, anaona amejazwa vizuri, anampa sifa.
Lakini anasema hizo sifa usinipe mimi peke yangu, Rafael alinisaidia. Mzee anasema kweli Rafael alikusaidia? Mambo yameanza kuwa mazuri eh? Bidada anasema yani uko vizuri sana. Mzee anasema vizuri sana. Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Ndio hivyo inatakiwa iwe. Bidada akasema okay sawa baba. Acha sasa nikapate maji kidogo. Mzee anafurahi sana. Yeye hajagundua kabisa kama hawa wamebadilishana. Basi bana, mzigo anaturudisha huku kwa Uswahilini huku kwa kina Debra. Leo hii Debra alikuwa amekuja, huyu ni Debra halisi, alikuwa amekuja kuongea sasa na rafiki yake wa kumwita Rita. Anamsimulia kile kilichotokea. Anasema ise, so namjua boyfriend wake na Zara. Yule si akanikisi. Bidada anasema kwa nini? Kwa nini ukakubali akukisi? Kwa nini ukakubali akubusu? Bidada anasema hakukuwa na namna sasa ningefanyaje? Hem, tulia hapo bana. Hapa tunapiga hela tu. Hakuna yani hayo watajuana wenyewe. Bidada anasema sawa, lakini kitakachotokea tusijuane. Basi wakawa wamefurahi hapa wakapeana tano, lakini upande wa pili tunaonyeshwa siku chache baadaye Zara na Deborah walionana. Zara tayari alikuwa amekwisha kujua kwamba sasa hivi Deborah pamoja na Rafael wana mahusiano. Kwa hiyo bidada anagomba kichizi. Sasa Deborah anasema sasa mimi ningefanyaje? Bidada akasema kesho unarudi kwako, mimi naenda kwetu. Basi bana, kesho yake sikafika. Deborah akawa amerudi nyumbani kwao huku Uswahilini, yuko kwa rafiki yake, anamwambia masikitiko yake. Rafiki yake anamsisitiza anasema hata usijali, tutaendelea na maisha yetu. Huku upande wa pili Zara halisi alifika nyumbani. Akafika hapa akamuwao baba yake, wakawa wanasalimiana, wanapiga story. Mambo yote yako sawa. Sasa baba akawa ameaga, akasema kuna sehemu wanaenda na mama yao. Basi bana, hapa kabaki yupo Zara pamoja na rafiki yake Arie. Nao pia walikuwa na safari yao. Kwa hiyo ikabidi Arie aingie kwenye gari na Zara pia aingie kwenye gari, waelekee kule ambapo walitakiwa kwenda. Hivyo ndivyo ambavyo walibadilishana tena rasmi. Kwa hiyo kila mtu akabaki kwenye position yake. Leo hii basi Zara alikuwepo ofisini, yuko anafanya fanya kazi. Mara kafika Rafael, amekuja na maua. Bidada kumbuka mpendi huyu, kwa mambo ni mapya. Akamwambia sikiliza, mimi sio huyo mtu. Bidada anasema hayo maua siyataki. Mshikaji anataka kumkisi, bidada anakataa, anasema tafadhali acha. Basi weka huko, mimi nitakuja kuyachukua baadaye. Akakataa mpaka na maua. Basi bana, huku upande wa pili Baba la Harisi sasa naenda kwa mshikaji wake huyu wa kumhitaji. Anamwambia kuwa walibadilishana. Kwa hiyo yeye alikuwepo kule kwa kina Zara na Zara alikuwepo huku. Mshikaji anamgusa kwanza, Deborah anajiridhisha, anasema kwanza tembea nione. Bidada anatembea. Mshikaji anasema tembea bana, tembea sijaona, tembea, tembea tena. Wenyewe mlinichezea mchezo, si ndio? Hemu ondoka sasa, ondoka staki. Ondoka staki. Bidada kaondoka kinyonge, akasema basi sawa, ile tutawasiliana. Mimi ndo Deborah sasa. Mshikaji amechanganyikiwa kichizi. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Ilibidi sasa Zara achukue yale maua ya Rafael amletee Deborah. Anamwambia sikiliza, haya maua ni kwa ajili yako. Bidada anasema hata pia wewe nimemwambia G kuwa wewe sio Deborah, wewe ni Zara. Bidada akasikitika akasema kwa hatanichukia. Kesho yake ikabidi sasa Zara aende kumwambia tu ukweli huyu mshikaji wa kumwita G. Anasema sikiliza G, mimi sio Deborah, mimi ni Zara. Kiukweli muda wote ambao nimekuwa na wewe, nimekuwa na wakati mzuri. Nilikuwa nalazimishwa kuolewa na mtu ambaye simtaki, kwa hiyo ikabidi tubadilishane tu, tafadhali nielewe. Mimi ninajisikia fahari na furaha nikiwa na wewe, tafadhali. Mshikaji anamwambia usiniguse, lakini bidada akaendelea kumbembeleza, anasema tafadhali ninaomba usinifanyie hivyo. Mimi mtoto wa kike ninakupenda, tafadhali. Mshikaji kabidi muonee tu huruma Zara, akamwambia basi sawa, mimi mwenyewe nakupenda. Basi leo hii wakawa wamekubaliana kuingia kwenye mahusiano rasmi, huyu wakawa ni mtu na mpenzi wake. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka siku iliyofuata. Hapa ni ofisini. Leo hii mzee alikuwa anamwagia sifa sana Zara, anamwagia sifa kwamba amesaidia kampuni kukua. Watu wanapiga makofi tu hapa wafanyakazi. Mzee anasema, hem Zara simama kwanza, uwasalimie kwanza wafanyakazi kwa kazi nzuri. Bidada akasema baba, hiyo kazi sijafanya mimi. Baba akaishiwa pozi. Bidada akasimama akasema, aliyefanya kazi sio mimi, amefanya kazi huyo hapo. Basi akawa amekuja hapa Debora, watu wote wakashangaa, mzee kavua hadi miwani. Anaangalia, kwa nini Debora awe huyu na huyu awe Debora, Debora awe yeye? Ah, nini hiki? Basi wafanyakazi wote wanacheki tu, hawana majibu hapa. Wanashangaa, imekuwaje tena? Basi baadaye kidogo ikabidi baba mchukue Zara na Debora aende nyumbani. Mama hapa anawafahamu wote, akawa anasikitika, analia. Wote wanashangaa, anasema mwanangu. Sasa mzee anainama.
Zara anauliza, mama, mwanao tena? Mzee akasema nitaeleza. Ikabidi mzee aeleze, akasema kipindi cha nyuma Zara aliumwa. Sasa ikabidi Deborah tumpe daktari amuasiri. Yaani kumuasiri ni kwamba unamchukua mtoto na mnua anakuwa kama wako kabisa. Kwa hiyo baada ya kumuasiri akatusaidia fedha, tukawa tumekutibia wewe. Kwa hiyo Deborah alikuwa anaishi kwa huyo daktari wa kumuita Felicitas. Kwa Deborah alikuwa anaishi na Felicitas. Wewe tukaishi na wewe, tukakupeleka masomoni. Mama anasema ni kweli nyinyi wote ni watoto wangu. Mzee ameinama tu. Kisha Zara anauliza, naye Deborah nini sasa kilikukuta? Bidada kaanza kueleza akasema mambo yote yalikuwa ni tofauti. Mimi hawakuniasiri wakanifanya kama mtoto wao, bali walinifanya kama mtumwa. Nilipokuwa tu wakaniachisha na shule. Kwa niliishia tu kuhangaika mama, nilihangaika, mambo yakawa magumu, nikaumia, maisha yangu yakawa ya taabu. Ikabidi sasa hapa mturize Deborah. Basi bana, mzigo anatupeleka mpaka huku Uswahilini. Leo hii Deborah alikuwa amekuja kumsimulia rafiki yake Lita nini ambacho kimetokea kule. Lita anasema kiuhalisia unaweza ukaamini kabisa, maana mnafanana, nyie ni ndugu yani. Wakati wao wanazungumza, akafika mshikaji huyu Rafaeli. Akafika hapa akawasalimia, na kisha sasa bidada Lita ikabidi ajichenge, akawaacha hawa wawili wabaki wanazungumza. Deborah anasema imekuwaje sasa unanifuata mpaka huku Uswahilini? Mshikaji anasema tangu siku nilipokuona moyo wangu ulizizima, nikakupenda kwa dhati ya moyo utokao ndani ya vilindi vya hisia za kweli za mwanadamu. Kwa hivyo tafadhali naomba ukubali uwe mchumba wangu, nikuoe. Bidada kusikia maneno haya akamvutia, ikabidi sasa washikane mikono, wakakubaliana kuwa huyu mshikaji Rafaeli pamoja na Deborah Sasarisi watakuwa wapenzi. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa wa Kinigeria. Usisahau subscribe, like na kisha comment ukituambia mizigo yetu unaipenda ama hauipendi. Kama mtakuwa mnaipenda mizigo yetu, mnatutia moyo sana, na hivyo tutaendelea kuwashushia mizigo mikali ya love stories za Kinigeria. Lakini kama mtakuwa hamjaipenda mizigo yetu, basi kinyonge